Ya DMO. DMO anasimamia utaratibu wote wa kuwapima wale waliobaki kwenye ile nyumba, maana walikuwa ni watatu. Na yeye mwenyewe sasa hivi amefungiwa. Akimaliza hizo siku kadhaa ambazo ziko kwenye karantini na tukipata majibu yake, taratibu za kisheria zitafuata. Hapa Iringa kwenye hospitali yetu kuu. Kwa taratibu za sheria amekiuka agizo la Rais. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alisema mtu anapofika kutoka nje ya nchi asiondoke kwenye eneo la karantini kwa siku 14. Baada ya hapo ataruhusiwa kwenda kokote. Sasa yeye kakaa siku mbili, siku ya tatu kapanda IT kaja. Uliambiwa kama huna hela tunakuweka kwenye karantini ya serikali. Kama una hela unaenda hotelini. Kwa hiyo unachagua. Karantini zipo, tuna Mloganzila, tuna sehemu nyingi tu za kutunza hawa watu kwa ajili ya karantini. Kwa hajaweza hata kutoka katika maeneo ya pale Mtwivila. Hiyo ndo raha ambayo tulifanikiwa. Tungechelewa kidogo angeanza kuzurura, angeweza kusababisha taharuki kubwa zaidi, lakini hajazurura popote. Aliingia usiku wa manane, by saa 2 tumepata taarifa, saa 4 tumeshamkamata. Labda niseme tu kwa Watanzania na kwa wananchi wote na kwa Wanairinga, kwanza serikali inapambana kuzuia maambukizi yasiingie nchini. Wewe unapokuja nchini mwetu uje uyafuate hayo masharti. Wananchi msikaidi maagizo ya serikali. Lakini la pili, mwananchi ukipokea mgeni yoyote tupe taarifa. Na hili nalishukuru sana, sio la kwanza. Na nimshukuru mwandishi wenu mmoja. Jana hiyo hiyo kabla ya huyu alitupa taarifa kwamba kuna mtu anamhisi ni Mganda yuko. Baada ya kumhoji tukagundua ni Mhehe tu, sio Mganda. Lakini yeye mwenyewe alikuwa anajitamba kama vile ametoka Uganda. Kwa taarifa kama hizi tunataka tuwe tunazipata haraka. Na hapa Iringa ukinipa taarifa dakika 10 tumeshakufikia. Kwa hiyo tunahakikisha kabisa taarifa yoyote toweni, tupeni, na tumeomba na viongozi wa dini na Watanzania wote walioko hapa Iringa watupe taarifa zile zinazohusu matukio kama haya. Yanaturahisishia sana kuzuia gonjwa hili lisi.